Naam, mtazamaji karibu sana. Niko na SEVENMOSHA ambaye kwenye hili la leo anatambulika kama kaimu au makamu mwenyekiti wa kamati ambayo inajihusisha na tuzo za muziki Tanzania TMA. Kwanza hongereni kwa uzinduzi na utambulishaji wa leo.
Asante sana.
Seven hatukupati mara kwa mara. Mimi kwanza nimefurahi leo kukupata na mengi na wewe, lakini katika yale mengine kuhusu Rockstar na Sony, kuna wasanii tulikuwa tunajua wako Rockstar, lakini kuna kama hapo nikianza na ommydimpoz, Alikiba na wengine wale wa kwanza wa awali ambao ndo tulikuwa tunafahamu wenye majina makubwa, vipi still wako Rockstar na wanafanya vipi kazi?
Yes. Yes. Uh-huh. Uh-huh. Okay. No, okay, sawa. Kwanza nataka kuelewesha ni kwamba mi mwenyewe sipo Rockstar tena.
Okay.
Yes. Mimi niko Sony Music, General Manager for East Africa, ambaye nasimamia nchi sita. Kwa hiyo Rockstar ni label ambayo nilianzisha, na wakati Sony ilikuja, naweza kusema you cannot have a management company na ufanye Sony vile vile. Kwa hiyo wakanipa grace period ambaye nikaifanya for a year, nikaikabidhi. Kwa hiyo someone else took over, ndo anaisimamia, anaitwa Leo Fire, yuko Atlanta, na watu wengine pia locally wako hapa. Now before hata mimi kuja upande wa Sony, Alikiba was no longer upande wa Rockstar. Mkataba uliisha, na at that time mimi mwenyewe nilimaliza mambo ya management. I wasn't interested in doing management anymore. Alafu ndo Sony ikaja ndo ikanikabidhi akaendelea. Sasa kwenye upande wa Rockstar, ommydimpoz bado yupo na pia kuna wasanii wengine ambao wapo as well.
Okay.
Lakini what I want to clarify ni kwamba Rockstar manake nilikuwepo na niko Sony sasa hivi, bado watu hawajaweza kutenganisha ile association.
Wana relate.
Lakini Rockstar kuna wasanii ambao wamesainiwa Sony ambao mimi pia nasimamia, na kuna wengine ambao huko mbeleni watakuja kutangaza wako kwenye labels zingine ambazo wako.
Okay.
So it's very independent, na sijui labda mimi and Sony kwenye upande huo. Yes.
Sawa, Abbychams yuko Sony na unamsimamia yeye na msanii mwingine Ilunya na wengine.
Yes, yuko Sony. Lunya yuko Sony, Aslay yuko Sony, ommydimpoz yuko Sony, nani mwenyewe nimemsahau. Yes, kwa Tanzania ni hao, alafu yeah, Ethiopia pia nimesign wasanii wawili. Na hapa Tanzania, to be honest, kuna vitengo viwili, kuna wasanii ambao una sign, ambao tuna sign for new music, alafu kuna catalog. Catalog ni wasanii ambao wameweza kutoa nyimbo ambazo zinafika labda zaidi ya 50. Kwa hiyo kwenye catalog kuna watu watano ambao nimesha sign hapa Tanzania. Eventually wakati naendelea nitaweza ku announce. Kuna upande wa Ethiopia as well, kuna msanii anaitwa Ebne Hakim, na the biggest artist in Ethiopia, Teddy Afro, catalog yake. Kenya tuna The Mushrooms catalog nimeassign. Kuna a producer ambaye anaitwa Motif the Don ambaye he's really new in the category, yuko pale na wasanii wawili ambao bado haja announce, kwa hiyo siwezi ku announce. Kwa hiyo hizo ndo areas sana sana nimefocus, na DRC nilishamsign Ferre Gola ambaye ndio alikuwa ni msanii wa kwanza. Yes.
Sasa kuliweka sawa, wengi wanaona wasanii wanasainiwa Sony, wanaamini watakuwa wakubwa, watafanya hivi na hivi, japo wengine wanaona kama mbona hawapigi hatua, mbona wako pale pale. Waambie tu kwa ufupi ni advantage gani ambazo hasa msanii anazipata akishaingia kule, ambazo wengine labda huwa huenda hawaoni, wanaona tu mbona yuko pale pale, mbona katoa wimbo mmoja, mbona hajafanya hivi.
Yeah. Yes. So yani thinking ya watu ni kwamba okay, ukisainiwa kwenye any major label, iwe Sony na hao wengine wawili, manake it's international, wanaona unaona sasa Wizkid yuko kule na Davido yuko kule. I mean, sisi kwa upande wetu Sony, we have the strongest artist. Unajua kwa upande wa Sony, Davido, Tems, Wizkid, yeah, wote wako na sisi, Ruger, nini, South Africa same thing, Maphorisa nani, we have the strongest artist. Lakini ni vitu ambavyo nilisema before kwamba kuna vitu vingine lazima tufanye kama sisi timu ya watu ambao labda naweza kusema tuko kwenye industry na vile vile serikali. There are things ambazo ziko chini lazima to make sure kwamba tumezikamilisha before we attempt to export music. Kwa unaweza kuta labda msanii, unajua wote ambao yani top 5 ambao unaweza kuwataja sasa hivi wasanii, kila mtu yani unaona niko Sony, lakini watu ambao naongea nao unajua there's some like, manake wao wako ndani na wameshafikia kwenye eneo fulani, wanaelewa vitu ambavyo mimi naelewa ambayo niko kwenye major, au mimi naelewa vitu ambavyo wao wanaelewa. Kwa Kuna vitu fulani ambavyo sio mziki tu, manake mziki umeshafikia hiyo hadhi, imeshafikia quality na nini, lakini kuna vitu fulani ninavyokuambia kama hizo certifications na nini, serious publications waweze kuku outline na vile vile kudefine mziki wetu na kucomplement na culture yetu na kuimove. Mziki hauwezi kumove without culture. We export it. Msanii mmoja ambaye Sony alimchukua, tulimchukua last year na ameweza kufanya vizuri sana ni female artist Tyla. I think wote mmeweza kumwelewa.
Sure.
That's a great example. Kama kuna mtu alikuwa anafuatilia kwa undani sana kama msanii au kama kwenye music industry person yoyote, ni kwamba hivi ni vitu, ni step by step vitu ambavyo lazima vifanyike ili mziki wetu uweze kuendelea. Sasa for East Africa, not just Tanzania, for Tanzania, for Kenya, DRC hiyo wameshaisort, Ethiopia wameshaisort. Kuna vitu fulani kwamba lazima tuviweke sawa, ndo kama hivyo ninavyokuambia Tanzania Music Awards certification na vingine ambavyo siwezi kuzitamka hapa, lakini we are working on it ili iweze kusaidia ile naweza kusema kitu the ingredient ya kuweza kutravel iweze kuwepo. Na kitu kingine which is very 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 important ni kwamba mimi nimebahatika kujoin in Sony ambaye anasimamia hivi vitengo, lakini sasa nikianza kuangalia, nikisit back na nianza kusema advantage ambayo labda naweza kusema Nigeria have na South Africa has, apart from population na vile vitu vingine ambavyo tunajua, wana watu wao every single location. Mimi nimeingia kama Mtanzania, yani sijawahi kukutana na mtu labda sijui anaandika yuko kwenye billboard, sijui yuko kwenye Tiny Desk au anafanya kazi MTV au kwenye hivi eneo vyote ambavyo vinasaidia mtu kumkuza. Na sio kwamba nasema wanabagua, hapana. You promote or you support something that you know, na ni watu ambao wana build engines. Kwa hiyo naweza kusema kama yani sisi labda naweza kutaja watu wengi ambao yani wamefika eneo fulani la industry ambaye kwa eneo lao wanavyoweza wanasaidia industry, lakini we need more people yani ku uplift our music. Kwa hiyo kama kuna mtu yuko kule BBC ambaye ameshatengeneza Afrobeat chart, inarahisisha mziki. Huu mziki unatoka, huu mziki unaenda wapi? Afrobeat, there's an Afrobeat chart already. Kwenye platforms hizi za DSPs kuna Afrobeat playlists. Watu kule Nigeria wamejitengenezea, na katika major labels zote au naweza kusema taste makers ambao wanasimamia entertainment, naweza kusema the majority ambao wanatoka Africa ni Nigerians, after that ni South Africans, after that ni Ethiopian. I've yet to meet a Tanzanian ambaye yuko kwenye kitengo chochote ambaye mimi na collaborate now.
No. Sasa.
Yes.
Okay, sawa, kwa ufupi tu, kwa nini tusione Sony inamfanya Abby Chams kwenye collab na Tyla ama Abby kwenye collab na Davido? Maana kwa sababu wote wako Sony. Kwa hilo mbona hatulioni?
Yeah. Yani ni naweza kuuliza vile vile kwamba sijui msanii gani ambaye anaanza hapa sasa hivi, alafu yani ni kama useme the top 5 artist wa hapa Tanzania, kwa nini msiwachukue wasanii wadogo wadogo ambao wanaanza mfanye nao collaborations? No, it's a process. It's a process. It's a process na kila mtu and all record labels wanaamini kwamba there's a process wasanii lazima wapitie ili kufika to a certain standard. Kwa hiyo kila kitu ambacho kinafanyika, unajua it's a process kwamba okay, anafanya hivi mziki wake utafanyika hivi, ata work with the producer, ataanza na East African album, akishamaliza East African album ataingia with an African album afikie.
Okay.
So it's sio yani ni sio ile biashara ya, unajua, ya kubebana. Na vile vile ukimpigia Davido, naomba ufanye kazi na msanii labda ambaye anaanza, why should I do it? Same thing kama kuna wasanii wengine ambao they own record labels hapa ambao ukimwambia kabisa okay, naomba umwache msanii wako sasa hivi kwa nini, mwangalie huyu dogo. Why? It's a business at the end of the day. It's a business, yeah.
Sawa sawa. Okay, namaliza. Ommy Dimpoz anakula bata. Tumeona kwenye all NBA All Stars na sehemu nyingine, na muda mwingine unakuwepo.
Yes. Yes.
Wengine wanaweza kuhisi unampendelea. Ni wewe yule unafanya ama ni yeye mwenyewe anazitafuta wewe sababu tumeona kwenye sehemu nyingi afu tunakuona na wewe.
So Ommy Dimpoz ni kila msanii kuna strategy yake na vision yake na vitu kama hivyo. Unaweza kuta some of the artists, they focus on music. Unaona wanakuwepo. Kwa unakuta maana they focus on music, it's run a business. My understanding ni kwamba msanii akishafika a certain level, akiwa na influence fulani na akiwa na naweza kusema power fulani, you have to translate that to make it into business. Sawa.
Ommy ameshafikia that area a long time ago. He's a businessman first more than an artist. Sasa hivi kuimba kwake anaimba to stay relevant au kumpa connection ya vitu vingine, lakini furthermore ni business first. Kwa hiyo vitu ambavyo unaona ambaye kama niko naye and stuff like that, kuna two businesses ambayo he will eventually launch. I hope moja itakuwa mwaka huu na mwaka kesho, lakini jinsi vision yake na objective ya Ommy ni a business person first. Kwa hiyo ndio maana unanikuta kwenye vikao, lakini kwenye watu kama unakuta Young Lunya, sijui Aslay na nini, ni basi tu hawapostigi nikiwa nao kwenye studio nawaandikia nyimbo na co-produce, lakini inakuwa kwenye eneo ambayo like it's music.
Okay.
Kwa hiyo depending on the artist, what they're doing, I'm available. Yeah.
Mimi nina mawili ama kama sio matatu. Moja wapo nimesikia tuzo za mwaka huu zinashirikiana ama zimekuwa media partner na MTV, ambapo pia washiriki pamoja na mambo mengine yatakayoendelea kwenye hizi tuzo yataendelea pia kupitia BET. Kwenye hilo tulikuwa tunatamani kujua mchakato mzima ulivyokuwa na umefanikiwaje.
Okay, so kwanza kwenye kazi zetu ambazo tunafanya kamati yote ambao mnawajua wote tuko involved kwenye mambo ya mziki, na kabla hatujaanza kuelewa ni vitu gani ambavyo tunatakiwa kufanya moving forward, tuliangalia vitu ambavyo viliweza kufanikisha situation nzima na vile vile changamoto ambazo ziliweza kupatikana. Kwa hiyo one of the things ambazo naweza kusema we are passionate about ni kwamba mziki wetu umesha kuwa kwa hadhi fulani na kwa dunia sasa hivi Africa yani ndo inaongoza. Kwa hiyo tukaona yani ni sehemu gani pia tutaweza kuipa yani tuzo zetu washindi ambao wanajulikana na nyimbo ambazo zinajulikana ambazo zimefanya vizuri zisiishie tu kujulikana hapa ilivyokuwepo. Kwa hiyo watu international pia waelewe kwamba ni kitu gani ambacho tunafanya na vitu gani ambavyo vinaendelea. Kwa hiyo ni one of the areas ambazo mziki wetu utaweza kuvuka haraka. So ilikuwa nakumbuka alishafanyaga kazi MTV, so nika reach out to the vice president wa sasa hivi, nikamwambia this is what we are doing, plan yenyewe jinsi ilivyo, if they can be the international media sponsor. Wakatupa criteria zao, vitu ambavyo tunahitaji kufanya, na they were happy. Wakasema because this is part of something ambao wanafanya kila wakati. Kwa hiyo mchakato mzima wa TMA kuanzia tuna announce kwamba inafanyika mpaka artist nominations mpaka the event yenyewe washindi itakuwa aired on MTV kwenye channel yao, lakini pia kwenye social media zao. BET wanakuja watachukua washindi wa sita kwenye categories ambazo tutakuja ku announce baadaye, na wataweza kuenda kwenye tamasha la BET Music Awards, wa-attend events tatu. Ya kwanza itakuwa ni pre-party ambao wanaita Africa Day, ambaye ni African artist ambao wameweza kufika kuja kumingle with another, perform and just celebrate African music. Ya pili ni kuattend the BET Music Award. Ya tatu ni post party, ambayo kwenye hiyo post party tunaita taste makers of the entertainment music watakuwepo, ambayo watu ambao wanapaza music industry ya Africa. Kwa hiyo unajua the DSPs, the publications zote ambazo international ambao wana support mziki. Kwa hiyo wataweza kuwa nao taste makers waweze kuelewa kabisa okay, ni vitu gani ambavyo wataweza kufanya waweze kuannounce au mziki wao waweze kwenda mbele zaidi kwenye hiyo seminar. Yeah.
Hongereni sana kwa hilo. Hapo hapo ina maana tutegemee kwa mafanikio hayo hayo, licha ya kuonekana na kupata hiyo platform, siku moja tutapata washiriki ambao wataweza kuingia kwenye hizo category za tuzo za BET, kwa sababu tayari hii itakuwa ni moja ya advantage, utakuwa unafahamu mziki wetu, hivyo wataanza kufuatilia kabisa na kwa karibu zaidi na kupata hao watu ambao wataingia humo.
Asante sana. Yes, very true. Na naweza kusema kabisa part of strategy ya kamiti ambayo tumechaguliwa ku Tanzania Music Awards ni kitu ambacho ya kwanza ambayo ndio tunaanza nayo, lakini kuna vitu fulani ambavyo vinahitajika vijengwe locally by watu kama sisi ambao tuko kwenye industry na serikali vile vile, kuweza kufikisha au kuweza kucomplement juhudi ya wasanii wetu ambao wana vitu vingi ambavyo wanaweza kufanya. Vitu vingine tutakuja kuongelea baadaye, lakini vitu kama certification ni kitu ambacho tunakisimamia vile vile ku apply. So meaning kwamba in the few labda by next year mtu ukisema kwamba labda msanii X ameshinda tuzo, yani ni msanii bora, inaonekana kabisa ameshinda tuzo, lakini vile vile kwenye mambo ya stream zake unaweza kusema kama international unavyosema, huyu msanii amefika platinum, amefika gold, amefika nini according to the streams. Hizo ni certification. So kwa hiyo kuna vitu fulani hivi ambao lazima tufanye groundwork Ili tuweze kuelewa, yani iweze kutusaidia muziki wetu kuvuka sawa sawa. Kwa hiyo vitu kama hivyo ni part of it, na kujibu swali lako, yes. Sasa hivyo vitu vingine vikikaa sawa, maana muziki wetu yani watu wengi wataanza kujiuliza yani kama tumefika almost 90%, lakini mbona hiyo 10% hatuwezi kwenda kama Afrobeats au nini? Kwa hiyo ndio vitu kama hivi structures ambazo chini chini tunavitengeneza na wasanii wetu they've done a great job walipofikia. Kwa hiyo ni kucompliment tu vitu vichache ili waweze kwenda.
Nice. Mchakato mzima wa tuzo utaanza lini sasa? Kwa tayari tumesikia umetangaza category.
In the next 10 days.
Okay.
10 days, yes.
Baada ya siku 10 mchakato utaanza, ambapo hapo sasa watu ndo watapewa namna nzuri, namna sahihi ya kuweza kupiga kura.
Yes, baada ya siku. Yes. Yes, yeah. Wataanza, no, wana apply. Kwa hiyo kila msanii ata apply kwenye platform, ndo hii itakuwa ni first stage ya hiyo hapo. Alafu ndo kuhakikisha kwamba application zote ziko sawa, alafu ndo inakuja judging process, the academy watahusika and all that stuff. Lakini mchakato wa kwanza ambayo ndo sasa artists have to apply ndo itafanyika in the next 10 days.
Vipengele jumla vimewekwa vingapi?
37.
37. Na mlitumia mchakato gani kuvizingatia ili mwingine aseme kuna kipengele kimekosekana, mimi nafanya entertainment lakini siko kwenye hivyo?
Okay, tumefocus sana sana kwenye it's a music award. Kwa hiyo tumefocus sana sana kwenye music na kuna vipengele vingine I would like to, yani naweza kuvi highlight in advance, maana najua itakuwa ni eneo ambayo itaangaliwa. Before kulikuwa kuna vipengele vingine ambavyo vilikuwa vinaonekana kwamba kuna male and female, male and female. Lakini I think female can also compete. Kwa hiyo labda best hip hop na female na best hip hop male, tumeondoa hiyo. Hip hop, hip hop, either ni female, male. It's our time.
Okay. Okay.
Unajua, female president nini? Yeah. So moments kama hizo.
Okay, ili kutoa ule kutenganisha kwamba labda
Yeah, kutenganisha, they can compete in that. They can compete. Na wao wenyewe wanataka ijulikane kabisa kwamba kwenye hip hop msanii aliyeshinda kwa mwaka huu ni hapa. Yani isiwe sasa female tuna ni kama yani females ngoja tuwape kitengo chao ili waweze kushinda vile. No, they can compete in the same category.
sawa. Itachukua mchakato wa muda gani ili kushuhudia sasa tuzo? Baada ya siku 10 tayari wasanii wataanza kuwasilisha kazi zao.
Okay.
Baada ya pale mchakato utatumia muda gani ili watu waanze kuvote na vitu vingine?
Okay, sijaishika kichwani lakini kwenye press release ambayo nitaweza kuku hand over, yeah, dates zote zimeonekana na kama screening time tunachukua siku ngapi, kama ile mchakato wa judges, academy zote zinakuwa ni siku ngapi inachukua. Kwa hiyo zote ziko kwenye press.
Kwa kumaliza kwenye hili la tuzo, kwa kuambia Watanzania, kwa sababu tumemsikia pia katibu amesema kamati haiingiliwi na serikali, yani kamati inajitegemea. Kwenye kuliweka sawa hilo kwamba haiingiliwi na serikali, lakini vipi mnafanya vipi kazi na serikali pamoja na wadau wenyewe ambao wako kwenye muziki?
Yes. Okay. So kwenye kila kitu maamuzi ambayo tuna propose na ambayo tuna pitch, maana ni pitching, wanazipitia na kuhakikisha kwamba kila kitu is per naweza kusema standards ambazo zinatakiwa, lakini they've been very accommodating. The mwanzoni walivyotuita as a committee ni kwamba tuna kabidhi hii tuzo, ni tunawaamini kila mmoja wenu ambao mko hapa, make it work. Kwa hiyo ni kwamba sio yani kusema kabisa yani kila kitu yani wanaingilia au nini nini, no, yani ni kitu ambacho wametuachia, lakini yeah, according to standards. Maana tulivyoingia naweza kusema tulipewa kitu kama yani mwongozo wa TMA ambao tunaweza kuzifuatilia. Kuna kitabu fulani ambayo as long as tunaingia kwenye hiyo area we are fine. Na to be honest, na sio kwamba kuondoa yani ile tuseme kwamba mtu au sijui committee au personal person ndo ana yuko involved sana kwenye hiyo committee. Ndio maana tuta announce very soon auditing firm, an international auditing firm ambayo wataungana na sisi, ambayo ndo watakuwa wanaangalia mchakato mzima. Kwa hiyo it's naweza kusema very less error.
Na safari hii kutakuwa na mitonyo, maana kuna kipindi walilalamika tuzo zimetoka zina hela na nini, watu wakaongea mengi.
Yes, kutakuwa kuna hela, kutakuwa kuna yani we cannot wait to reveal kwamba the look and feel na the tuzo yenyewe how it looks. Na kama tulivyosema tuna upgrade, itakuwa a very classy and very high standard event. So kuacha ile nini yenyewe, kuacha ile hela ambayo watapata, tuzo ambao wataweza kuishuhudia na kuibeba itakuwa hadhi.
Mnafanya event mbili mmesema kwa ajili ya kutofautisha, zitafuatana leo na kesho ama zitakuwa?
Yes, yeah, itakuwa tarehe 14 na 15. Hiyo ni yani ku make sure tu watu wana enjoy burudani. Manake before mtu kukaa mpaka saa 9 asubuhi, unajua watu they miss it out, watu wanachoka, ile burudani inakuwa Yani inapelekwa haraka haraka, so that's why tumesema okay fine, tunatenganisha hizi mbili, so kuna two events back to back, kwa hiyo maximum 5 hours.
Sawa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.